Mumias East, Butere, tumekuja hapa Matungu, tunataka tuende mpaka Navakholo, tutembelea angalau kila constituency kabla siku iishe. Lakini nimetazama tu mambo kadha wa kadha. Kwanza ningependa kushukuru wananchi wa Kakamega, wamefanya uchaguzi wa amani kabisa, kwamba hakuna fujo yoyote Kakamega kaunti nzima, na mimi ningependa kushukuru wananchi na tuendeleze tu hivyo hata baada ya matokeo, tutimize amani, kwamba tusianze fujo kwa sababu mmoja ameshinda na mwingine ameshindwa. Tukubali matokeo ya uchaguzi huu kwa sababu ni demokrasia, na tuhimizane kwamba tukae pamoja kama jamii moja. Jambo la pili nimechunguza ni kidogo tume ya IEBC kidogo imezembea kwa kazi yake, kwa sababu ukiangalia polling stations, kuna polling stations mingi ambazo zimechelewa kuanza kupiga kura kwa sababu machine zao hazikuwa zinafanya. Ukiangalia mpaka sasa hivi kutoka asubuhi mpaka saa 6 na dakika 45 tulikuwa na polling stations 154 ambazo hazijaanza kupiga kura kaunti hii, na kwa hizo 154, 81 ziko Malava constituency. So kidogo kuna ulegevu wa kazi hapo, na mimi ningependa kuhimiza tu kwamba zile polling stations ambazo zilianza late ziongezewe zile masaa ambazo zilipoteza. Kama zilianza late na masaa 6, basi wasifunge polling station saa 11, waongeze hizo masaa 6, kwa sababu tutakuwa tuna dalalisha wapiga kura wa hapo kama tutawapatia masaa machache kupiga kura. Nimeona pia kuna jambo la low voter turnout, kwamba watu wajitokezi kupiga kura. Ukiangalia kule Lurambi ikifikia saa 5:30 tulikuwa tumefika asilimia 27 peke yake. Ukiangalia hapa Matungu, ukienda kule Koyonzo saa 6:30 tulikuwa tumefika karibu asilimia 35. Hapa tunaona hapa Bulimbo tuko karibu asilimia 40, 41, na sasa hivi ni karibu saa 8. So kidogo wananchi wa Kakamega hawajajitokeza kwa wingi kupiga kura. Ningependa kuhimiza tu wale ambao watapata ujumbe huu na hawajafika katika vituo vya kupiga kura, ni kuhimiza tu tafadhali mjitokeze kwa wingi. Hii ndio wakati mnaweza chagua viongozi ambao wanaweza badilisha maisha yenu. Lakini jambo ambalo kidogo linanitatanisha katika uchaguzi huu ni ya kwamba tunajua vizuri sana jana the appeal, Court of Appeal ilisema kwamba hatutatumia manual register, na leo tumeona kwamba tume ya IEBC inaruhusu manual register in 154 polling stations. Sasa kisheria sijui kama itakubalika, matokeo hayo yatakubalika, kwa sababu kama koti ilisimamisha kwamba tutumie electronic system na kuna polling station kama stream 5 ya Koyonzo inatumia manual register, hakuna hata ile KIEMS kit, wanasoma jina kwa ID wanaandika chini na watu wanapiga kama nominations za chama. So kidogo mimi naona hiyo IEBC imelegea kwa utekelezaji wake na kutakuwa na kesi mingi sana baada ya uchaguzi huu, na ningependa tu